Bana, mbele yenu niko na mmoja kati ya washabiki kindakindaki sana wa klabu ya Yanga. Bro, habari yako?
Baridi, baridi, baridi limetushika kileleni, baridi, baridi limetushika.
Wacha.
Ayu yu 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 GSM lete makoti. Wow. I love you Yanga. Mwah. Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. Tuko juu kileleni, tunaendelea, tunawachungulia, hata tukiwaangalia vizuri wanaona kama vile tunawadharau, kumbe ndio hivyo, sisi tuko juu. Tukikaa hivi tunaangalia hivi, tunaweza kuulizana. Kuna wale wa pembeni pembeni, sasa hivi ukichungulia hivi waoni.
Hawaoni walipo.
Waoni wako chini, kuna muuliza, "Hey, Azamu vipi? Uko chini bado kuna watu?" Kwambia bado kuna watu. Nani huyo? Unasikia tu yeah. Sisi ndio Young Africans. You can't compare with Young Africans for any team. I speak English 'cause I'm the winner.
You are the winner.
We have unbeaten. We have 48 unbeaten.
Aha.
What is unbeaten? Let us learn about unbeaten. What is unbeaten? Unbeaten is not ubwabwa, everything can kula.
Aha.
Young Africans, we need a pongezi ya hali ya juu. I'm telling you, kama down watu wengine wamelalamika, "Hey, uwanja ulikuwa unaitwa nini na mfua."
Na mfua.
Sijui wakawa wanapata matokeo sijui mabaya sijui. Wakasema wanabadilisha, wameweka Liti. Basi sisi tunasema tu Young Africans popote napokwenda ni kama nyumbani tu. Kwa sababu sisi ndio wa Tanzania. You can see our logo.
Okay.
Tanzania, Young Africans, Dar es Salaam is kubwa. So where is the Tanzanians now? I'm in Tanzania. Kwa hiyo mimi niwaambie tu mashabiki wenzetu wale wa pembeni pembeni, habari ziwafikie huko mliko. Leo tumeingia, tumebakisha na nani mchezo
Mmoja.
huu mmoja kuipindua Arsenal the Gunners at the top there at the Arsenal ana point ana 49 unbeaten and wa alikuwa wa!
Ana 49.
Mimi mwenyewe ni shabiki wa Arsenal. Kwa hiyo hapa nachokizungumza, I have uhakika, sijui kwa Kiingereza mnasema mtajaza nafasi zilizoachwa wazi. Kilikuja na boti hicho. Kwa hiyo mimi nikwambia yule alicheza unbeaten 49, alipokutana na Man U akapigwa. Alipopigwa kwa hiyo ikabaki 49. Kwa hiyo sisi Young Africans tunapiga 49, tunaongeza na nyingine ya nyongeza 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 nyongeza. Unune ukubali, habari ndio hiyo. Anunila anuno kinuna uwe na sababu. We are Young Africans, daima mbele, nyuma mwiko. Sisi ndo Yanga. Faisal Mayele Azizi Mele Mwamsheli. Oh, sisi ndo Yanga. Oya Djigui Diarra si ndo mdaka mishale anafanya wapinzani nao washangilia sana. Yannick Bangala si ndo Litombo. Mayele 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 Mayele. Ah, yo yo yo. I love you Yanga. Mateso sasa basi. Wacha to enjoy. Thank you very much. God bless us. Kilikuja na boti kaka.
Kiingereza hivyo mzee wangu.
Ah, Kiingereza. Hasa mimi sinashangilia Yanga. Ukishangilia Yanga kuna haja ya kumaliza ada yako kwa ajili ya kupata kozi ya Kiingereza? No, you just support Young Africans. English inakuja yenyewe.
Tumeona wachezaji muhimu, Bangala hajakuwepo mechi ya leo, Aziz Ki hajakuwepo, Morrison hajakuwepo kwenye kikosi, lakini Yannick Bangala, lakini ushindi uko pale pale.
Yannick Bangala Litombo.
Yanga unaiona wapi mzee wangu msimu huu na msimu ujao?
Yaani mimi nikwambie tu kwamba unapozungumza una kikosi kikubwa na kikosi kipana, ina maana gani? Ndio maana kama hii. Mimi nikwambie kule Mtwara Ntwala wanasema Yanga, yani Yanga hii, Yanga ya GSM, Yanga fantastic. Hii Yanga bado naambiwa ndani ntiti, nje ntiti. Anayeanza ntiti, anayeingia sabu ntiti. Kwa hiyo inapotokea hawa wachezaji kama hivyo hawapo, wale waliopo haimaanishi kwamba huwa ni wabovu, isipokuwa mpira una sheria zake, lazima waanze wachezaji 11, hilo la msee. Kwa hiyo wanapoanza 11, so inapotokea nafasi kama hii watu wanakuwa first, wote ni first 11, isipokuwa tu kwenye sheria ndio zinawafanya wengine waanze, wengine wabaki. You know what I'm saying? Today tulikuwa hatuna yani Kibangala Litombo, you know what I'm saying? After you come at the here, you just see Nick Bangala Litombo is not to play today now, and he come with you see Bernard Morrison. Bernard Morrison naye hakuwepo. Stephane Aziz Ki aka Mr Group Stage naye pia hakuwepo, lakini tumeo make kwanza hapo ncheke.
Bana, shukrani sana.
Wamenuna hajanuna,